Ndugu waandishi wa habari, tumeitana leo ili tuje tuone namna ambavyo baadhi ya watu wetu katika nchi wanavyohujumu mapato ya taifa letu. Hapa mbele mtaona kuna gari la kwetu la serikali ambao tunafanyia kazi. Usiku wa jana tumebaini mtandao mpana wa magendo katika upo wa bahari ya Hindi na ambao umepelekea kikosi chetu kizuri sana kukamata baadhi ya bidhaa ikiwemo mafuta, sukari na baadhi ya vifaa vingine vikitoka upande wa Zanzibar na majahazi kuja upande wa Tanzania bara. Madumu haya ya mafuta mnayoyaona yako mengi, yako zaidi ya 500 na sukari iko nyingi sana. Yote hii wanafanya watu ambao walitakii mema taifa letu, na hasa katika mchakato wote wa kukwepa kodi. Katika network ama task force kubwa ambayo tunayo, kwanza tulianza kwa kuwaonya baadhi ya Watanzania wanaofanya hivyo, lakini wamekuwa na jeuri ambayo inaonekana nyuma yake tupo sisi viongozi wa umma. Tupo sisi viongozi wa umma. Naomba waandishi wa habari hili mnielewe vizuri. Kwa nini nayasema haya? Kwa sababu katika mambo ya msingi na makubwa tumekuwa tukikamata, lakini mambo tena mengine ya msingi kama haya hakuna darubini inayotumika kuwakamata kwa haraka. Baadhi ya vijana wako hapo ambao lazima sheria kali sana zichukuliwe dhidi yao. Na hapa nipo na mkuu wa wilaya ya Kinondoni Mheshimiwa Saad Mtambule pamoja na task force ambao ndio wameshiriki kwa namna kubwa sana kuhakikisha kwamba haya yote yanafikia hapa tulipofikia. Ndugu waandishi wa habari, gari hii mnayoiona ni kijana mmoja baada ya kuwa na jeuri kwamba tuwezi kumfanya chochote, akaja kuiblock na kugonga gari inayotumika kwa ajili ya kudhibiti magendo. Na gari hii alifika wakati kwa kifua mbele, wengine wanasema hata mkitupiga hamwezi kutufanya chochote. Naomba niutangazie umma kuanzia kesho na wiki lijalo linaloendelea, yoyote atakayejisogeza kwamba mnifanye chochote, kwanza naongeza silaha kwa umadhubuti kabisa, ili kuhakikisha kwamba hao wenye jeuri watalisoma vizuri taifa hili kwamba lilianzia wapi na sasa liko sehemu gani. Hatuwezi kuwa na watu wanaoichezea dola, na hiki narudia tena, mtu anakuja kugonga gari kwa jeuri, alafu anategemea mimi nimwache, halafu askari akimtandika huyo mtu watu wanaibuka kwamba kwa nini askari wamepiga mtu huyo. Hawaangalii kwa nini mtu huyo amekuwa na jeuri ya kuharibu mpaka gari la umma. Kwa hiyo nautangazia tena umma wa wale wote ambao wanafanya kazi hizi, kama wanahitaji kulala basi watasema, lakini sheria kali dhidi yao itachukuliwa ili kuhakikisha kwamba mambo haya yanakwenda mwishoni. Na tuamini kwamba sasa tunakuelekea kwenye uchaguzi, zinaweza zikapita silaha kwa njia za magendo zikaja kuharibu amani ya taifa letu, zinaweza zikaingia hela chafu zikaja zikaharibu amani ya taifa letu, zinaweza zikaingia bidhaa zenye sumu zikaharibu afya za watu wetu, zinaweza pia zikaingia nyaraka tofauti za kuharibu amani ya taifa letu. Lazima tulinde kama ambavyo tumeapa kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa dhati kabisa vyombo hivi kama tulizoea kwamba huko tutawaona polisi peke yao wakifanya kazi hiyo, si wakati wangu na wala si wakati huu ambao sisi ni viongozi wa mkoa huu, bali mtaviona vyombo zaidi ya kimoja. Polisi mtamuona na vyombo vingine mtaviona ambavyo wala usiulize ni vyombo gani, na ndivyo vitaleta matunda mazuri mpaka hapa tulipofikia leo. Kwa mkuu wa wilaya, mimi nikupongeze sana na niwashukuru sana kwa kazi kubwa, na tuendelee. Na mimi mwenyewe nitaongeza nguvu ya kikosi kazi tena pamoja na silaha dhidi ya wale wote ambao wanadhani dola inachezewa. Na silaha zikiongezeka lazima, na nataka niwaambieni ndugu zangu wa task force, nitafurahi sana, nitafurahi mno silaha zile zikizaa matunda mazuri. Nitafurahi sana mzigo utakaoongeza ulete matunda mazuri kama haya na zaidi ya haya. Nafikiri mnanielewa vizuri. Basi baada ya kusema haya, nawashukuruni sana. Mizigo hii inakamatwa, mjue imepita lango lisilo lenyewe. Hilo ni namba moja. Lakini mbili, Mkiona mizigo hii inakamatwa, imepita kwenye lango lenyewe, inaweza kuwa imepita kwenye lango lenyewe, lakini kwenye lango hilo haijalipiwa kodi. Ndio maana narudia kusema muhusika wa haya by assumption anaweza kuwa ni mimi mkuu wa mkoa, anaweza kuwa ni polisi, anaweza kuwa ni usalama wa taifa, anaweza kuwa ni TAKUKURU, anaweza kuwa ni mfanyabiashara, anaweza kuwa ni mtu yoyote. Na ndio maana baada ya hapa procedures zitaeleza vizuri hawa watu nyuma yao, mbele yao wapo nani. Na ndio maana awali nilisema itoshe kusema ni ukanda wa bahari ya Hindi ambao upo kwenye jurisdiction za mkoa wa Dar es Salaam. Hasa ukanda huo is too early kusema sasa ni pale, ni pale, ni pale, kwa sababu inawezekana baada ya kusema hapa basi na wao wakatumia tekniki ya kuhamisha vipenyo. Kwa hiyo itoshe kusema ni ukanda wa bahari ya Hindi ambao ndio vipenyo hivi vinatumika mpaka sasa, kuanzia Pemba Mnazi moja kwa moja mpaka Bunju upande wa mpakani mwa Dar es Salaam na Bagamoyo.